Joseph Kapalu, uko kazini leo?
Ah, niambie mwenyekiti. Ah, bwana we acha tu, ndo maisha.
Uko kazini. Bana, mimi na mimi naenda kwangu pia kwenye kazi zangu.
Kwenye nafasi yako.
Alafu leo kuna uchaguzi mkuu unafanyika katika Msumbiji.
Okay.
Uchaguzi mkuu wa kutafuta rais na wabunge, sio?
Ni kweli.
Kuna watu inabidi na mimi tuwaambie, tuwaeleze maana yake nini uchaguzi mkuu wa Msumbiji. Wakati huo wewe uko kazini bwana.
Ah, mimi nipo kazini.
Sasa mimi huko itabidi niongee wajuze.
Uwajuze. Wajuze watu wengine ambao
Na wewe utakuwa darasani, kuna watu wanaibia ibia.
Ah, mimi nitakuwa naibia hapa, naendelea na kazi lakini mawili matatu.
Bwana, Msumbiji wanafanya uchaguzi leo tarehe 9. Kule kuna uchaguzi wenye mchuano mkali sana kati ya Frelimo na chama cha Renamo. Chama cha Renamo kilikuwa kikiongozwa wakati huo na Alfonso Dhlakama. Sasa hivi kinaongozwa na Ossufo Momade. Sasa chama hicho kinakwenda kupambana na Frelimo inaongozwa na mgombea wao rais anaitwa Daniel Chapo. Alishawahi kufika Tanzania huyu, wanaokumbuka kumbuka. Ni kiongozi kijana haswa, kwa maana kwa mara ya kwanza Frelimo inampeleka mgombea aliyezaliwa baada ya uhuru wa Msumbiji. Uhuru wa Msumbiji ulikuwa mwaka 75. Sasa huyu amezaliwa mwaka 77, ana miaka 47. 47 tu huyu Daniel Chapo. Sasa Daniel Chapo kijana na Frelimo imejaribu kuwatafuta wagombea ambao wanaweza kufanana fanana kidogo na walio wengi katika Msumbiji. Kwa hiyo Daniel Chapo anaenda kutupa karata yake leo. Ni uchaguzi mgumu kwa sababu kuna mgombea binafsi pia anaitwa Venancio Mondlane. Venancio Mondlane huyu alitoka kwenye chama cha Renamo wakagombana na Ossufo Momade. Kwa hiyo amekuwa mgombea binafsi Venancio Mondlane na wafuasi wengi vijana. Kwa hiyo huyu ni tishio, lakini kwa sisi wachambuzi, watu wa aina yangu, nakiona chama cha Frelimo kinakwenda kushinda uchaguzi katika siku ya leo ni kwa sababu ya kihistoria, ni kwa sababu ya uzoefu. Frelimo ni mfumo. Frelimo ni chama ambacho kina matawi, kimejijenga sana. Kuna mfanano wa Frelimo na Chama cha Mapinduzi, na hata Frelimo ina mengi imeyaiga kutoka kwenye chama cha Mapinduzi cha Tanzania kwa maana ya CCM. Ni vyama rafiki, tena kaka na mdogo mtu. Frelimo inaiona CCM kama kaka yake. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ndani ya Frelimo yanafanana na CCM. Ni chama ambacho kimejikita sana kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo huyu sasa anayeitwa Venancio Mondlane anaweza kuja kuwa tishio kubwa huko kunakokwenda, lakini ana miaka 60, anapendwa na watu, lakini hawezi kupambana na Frelimo. Na Frelimo inatumia pia udhaifu wa upinzani kwamba Renamo ameshagawanyika, mmoja ametoka amekuwa mgombea binafsi. Inawapa nafasi kubwa Frelimo ambayo ina changamoto kubwa ya uchumi wa Msumbiji, watu hawana ajira, kuenda kuyaweka sawa. Sasa ni kwa namna gani Daniel Chapo atafanya hivyo? Ni swala la kusubiri kuona baada ya matokeo ya leo ambayo wasipoangalia huyu Venancio Mondlane anaweza akachukua nafasi ya pili, lakini Frelimo wasingependa iwe hivyo, wangependa Renamo ichukue nafasi ya pili katika mikakati ya kuhakikisha kwamba uchaguzi mjao uwe rahisi zaidi kwao. Lakini kama nilivyosema, Frelimo ina mengi yanayofanana na Chama cha Mapinduzi. Hata ukisikiliza mikutano yao, mimi napenda kufuatilia, utaona kauli mbiu kadhaa zimeazimwa kutoka CCM au Chama cha Mapinduzi, mpaka wanapokuwa wanaongea utasikia wanaanza na Frelimo oye.
Frelimo oye!
Sasa hiyo moja kwa moja sio Viva Frelimo tena, inakuwa Frelimo hoye. Unaweza kusikia kwenye mikutano yao, na mingine wametafsiri kutoka Kiswahili kwenye kauli mbiu za CCM kwenda kwenye lugha ya Kireno. Lakini katika yote tunayoona leo, sisi wachambuzi, huu ni uchaguzi rahisi sana kwa Frelimo. Wanakwenda kushinda ni kwa asilimia ngapi ni swala la kusubiri kuona, lakini sidhani kama utakwenda kwenye raundi ya pili, kwa maana mmoja atashindwa kupata asilimia 50. Ni hayo tu. Kapalu, mimi sasa nikuache.
Niambie mwenyekiti. Ah, basi haina shida.
Alafu Stars wanacheza kesho, timu ya taifa, maana nyinyi mmekalia Yanga na Simba tu.
Hata Pale yani pale hatuna pale hakuna masuala ya klabu pale, ni utaifa zaidi.
Lakini masuala ya Msumbiji umeibiaibia kidogo,
Mimi kama kawaida kama naibia kwenye daftari kwa wenzangu hivi.
unakandamizia, si ndio? Kwa hiyo wewe kesho kutwa utaanza kutuchambulia masuala ya Msumbiji.
Ehe. Na tayari ninayo idea itakuwa ni rahisi kwangu.
Na mvua inanyesha. Kapaulo, kazi njema, shuka sana.
Frelimo hoye!
Asante sana.